Maabudu. Mpe mwenzako mkono, mwambie roho ya maabudu ikuwe ndani yako. Maabudu haiko kuimba, maabudu haiko kusifu tunamaliza. Ni moja ina faire partie mu maabudu, lakini maabudu ni mie na wewe. Maabudu ni vile tunamsikia Mungu, maabudu ni vile tunamuona Mungu, maabudu ni vile tunataka Mungu atende. Amina. Yaani maisha yetu ni maisha gani? Ya sifa na maabudu kila siku. Atukuzwe Mungu. Tusome sasa kitabu cha Kutoka 15. Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu. Sema ni Mungu wa baba yangu. Sema nitasifu Mungu wa baba yangu. Aseme ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Haleluya, haleluya. Tatu yake mwisho, Bwana ni mtu wa vita. Sema Bwana anajua pigana vita. Katika vita yako acha Bwana afanye nini? Kwa sababu yeye ni nani? Ni mtu wa vita. Jina lake anaitwa Bwana. Narudia itatu, tuirudie kwa pamoja. Bwana ni mtu wa vita. Bwana ndilo jina lake. Rudia tena. Bwana ni mtu wa vita. Bwana ndilo jina lake. Mpe mkono mwenzako. Rudia hii neno tena, mkishikana mikono. Bwana katika vita, usijiulize nani atapigana, kwa maana Bwana ni mtu yeye, yuko tayari kufanya nini? Jina yake ndio nani? Bwana. Ikikuwa usiku wewe unasinzia, kwa maana uko mwanadamu. Achia Bwana wa vita apigane vita, kwa maana Bwana ndilo jina lake. Hata pale kwenye wao huwezi tena sema uko muswe, zitamsifu Bwana na Bwana. 20 yake nasema, na Miriamu nabii mke ndugu yake Haruni akatoa tari mkononi mwake, wanawake wakatoka wote wakaenda nyuma yake, wenye matari na kucheza. Miriamu akawaitikia, mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Amen. Nafundisha kuhusu roho ya maabudu. Huwezi abudu Mungu na haujui wema wake. Kusudi ukuwe na ibada yenye inakamilika, kusudi ukuwe na ibada yenye utasikia manyunyu ya mbinguni, Roho Mungu anashuka. Kusudi ukuwe na ibada yenye Roho Mtakatifu atasema na roho yako, sawa na Waroma 8:16 kwamba Roho Mungu ashuhudie pamoja na roho zetu kwamba sisi tu wana wa Mungu. Ili ufikie kuibada ya kujua kwamba uko mtoto wa Mungu ni mpaka muwe mkwe maabudu, na hauwezi kuabudu na haujui ke Mungu alitenda. Hauwezi niambia mtu merci na haukumbuki alikufanyia. Kusudi mwambie mtu merci mpaka ufanye nini? Ukumbuke nini alifanya. Huwezi abudu Mungu na hauko rekonesa na haujue, haufahamu. Kwa nini maabudu yetu haikamilike? Kwa sababu ni maabudu ya kuunga kama kawaida. Kama ni sauti ndio inaweza fanya maabudu ikamilike, hatutakuwa na sauti kama wakina Koffi, wakina Fally Ipupa. Hatuna masauti kama wadefao. Sisi tofauti ya sauti yetu ni kutukuza Mungu, na tofauti ya kutukuza Mungu ya mie na wewe ni jinsi kila mtu aliona Mungu, ni jinsi kila mtu yuko anamsikiliza nani. Ndio maana mtaelewa Mariamu Magdalene alipojua wanamuua Yesu hakuishia pale, alifuatilia wanaume kwa mbali mpaka akatambua walimuzika Yesu wapi. Biblia inasema Yesu alimtoa pepo saba. Huyu mama alikuwa anasumbuka na mapepo saba. Hatujui zile pepo zilimtesa kwa njia gani, hatujui zile pepo zilimfanyisha nini. Maandiko yanasema alikuwa na pepo saba. Walipokutanana na Yesu, kitu Yesu alifanya ya kwanza ni kutoa zile pepo saba. Pepo saba zilipotoka, maisha yake kapumua, maisha yake kapanuka, maisha yake kaongezeka. Na wakati angali na furaha ya kukumbuka kenye Mungu alifanya, wakamuua nani? Yesu. Yaani ushuhuda ya huyu mama karibu ifanye nini? Iishe. Mwenye alifanya muujiza haiko tena, wamemuua. Akasema ijapokuwa hapumue.
Ijapokuwa hata aone vile nafanya tena, lakini mwili yake sitacha iharibike, sitacha mwili yake iharibike. Walipomzika hawakutiaka mafuta. Huyu mama bezo yake ilikuwa mwili ya Yesu ikauke, asioze, asiharibike, mwili sijidecompose. Akanunua marashi ya bei kali, hakuuliza mtu shauri, mume wake hakuulizwa, mke rafiki hakuulizwa, jirani hakuulizwa. Aliambia roho yake, mtu alinitowaka pepo saba, ndaweza acha bamuue, niko mimi naona hivi, sikukuwa na nguvu ya kugombana basimuue, niko na nguvu ya kulinda mwili yake isioze. Sifa kwa Yesu. Hivi hauna jinsi ya kuuzia Askofu Mika gari, hauna uwezo wa kuniuzia nyumba, lakini unakumbuka kile Mungu alifanya, uniongee basi tu mzuri. Ukishindwa na makubwa, fanya ile madogo. Haleluya. Hauna uwezo wa kulipa venye Mungu alifanyaga kunipitia, lakini unaweza kuongea pia mema kwa jina yangu. Mama akasema hata kama siwezi kumlipa, alishakufa, mimi niko reconnaissante, pepo zilinitesa, akaita Mungu akaniponya. Kwa hiyo ndaenda na mafuta yeye asio zake kuoza, maana yake kukatala kuharibika. Mtu mwenye iko na sifa na maabudu anakumbuka kwa litosha wema ya Mungu. Ukikumbuka kwa litosha wema ya Mungu, usipaozeshe. Mkirega kule shabuda wanasemaka usikoyolake kukisima. Siku utarudia tena kushota, utalobana na mikono yako wewe peke. Kuna watu hawana hekima, wanamkoroga Mungu wakati maisha yao inaishi juu ya nani? Juu ya Mungu. Haleluya. Tukisoma kitabu cha Mwanzo, maandiko inasema kwamba Yakobo alimpenda Yusufu, lakini hatusemaki juu ya nini Yakobo alipenda Yusufu. Yakobo alipenda mtoto wake Yusufu juu ya nini? Kwa maana Yusufu alikuwa anakuja chongea wakubwa yake kwa baba. Bakienda chunga kondoo, walikuwa wanaachilia, wanafanya madega kule, wanaongoza mawale ya watu, wanakata mandizi ya watu, walikuwa wanafanya madezori mingi watoto ya Yakobo. Kitu ambacho kilikuwa kinaumiza nani? Kilikuwa kinaumiza Yusufu. Yusufu akifika anasema, baba, tulienda chunga kondoo, lakini ba grand frere bakubwa yangu balifanya madega mingi. Baba anawaita, anawakaribia. Mwisho banakaa jiuliza, baba hauna shukurani. Tuko tunakutumikia lakini hautushukuru. Baba hawezi washukuru wakati mlienda haribisha. Sifa kwa Yesu. Wakamchukia nani? Yusufu anayefikishia baba yao raporo. Lakini niwaulize, Yusufu alikuwa mbaya wala alikuwa mzuri? Kupana raporo ya mabaya ya ndugu yake ni kwamba wafanye nini? Baonywe. Hawezi onya mtu mwenye alishafunga roho. Ndio maana hata Yesu hakumuonyaka Yuda. Alisema, Yuda, fanya vile nilikuletaka mwa hii mitume 12 haraka. Aske alibadilikaka. Alionaka sema nitambua niko mbaya. Ndio akaenda leta akasema mnipatie mie franga nimalize hii vichwa yenu. Haleluya. Kuna mtu ananisikia sema amina. Haleluya. Yesu ndio Mungu alimwambia Yuda, wende fanya haraka mimi nikuletaka kwa mitume 12. Yuda akatoka akaenda mwambia mnipatie mie pesa niwapatie kwenye iko. Bwana tuhurumie. Hakuna jinsi hao ndugu wangependa Yusufu wakati roho ni walikuwa wanatumika nayo na roho ya Yusufu ni roho mbili tofauti. Sifa kwa Yesu. Mtu ambaye atakayetambua Yusufu ni mtu mmoja anaitwa Farao. Nataka Farao wako leo akutambue. Bandugu yake walimchukia na siku alikuja walisema, tazama bwana nani? Bwana ndoto, tumkamate tumuue. Mmoja akasema, kwa nini tunafunga roho ya ndugu yetu, tunapenda kumuua? Kwa nini? Hakuna ndugu wa kweli kama hamna imani moja naye. Inabidi muunganishwe na Mungu ndio mkuwe ndugu wa kweli. Sifa kwa Yesu. Damu haifanyiki watu kuwa ndugu. Kinachofanya watu kuwa ndugu ni roho. Haleluya. Wakasema tutamuua ndugu yetu, kumbe damu yake siko juu yetu. Wakachinja damu kondoo, wakapagana nguo damu, wakaonesha baba, tambua kama yuko kijana wako. Wakatia baba muhuzuni, baba akaanza lia, lakini ndugu yao walimuuzisha. Mtu asikuruhusu uuzishe ndugu yako. Usiuzishe ndugu yako. Si wangu, tuko familia. Usilete usaliti. Acha roho za kusalitiana. Acha umanjama. Mkanisa hamuna politiki, muko neema. Mkanisa hamuna politiki, muko upendo. Kwa maana tunataka kumbembeleza Mungu, tunatakiwa kuwa tunafanya ibada mbili, ya neema na wa politiki. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Farao alipoona Yusufu anatafsiri ndoto, sikia kisa alisema, tupate wapi mtu kama Yusufu aliye na roho wa Mungu ndani yake? Mbona roho wa Mungu wa Yusufu alikuwa naye ndani yake? Hakuna mtu aliitambua kwao. Walimuita nani? Bwana ndoto.
Walimuita nani? Mchongezi, msema bongo. Huyu yuko anatuchonganisha, yuko anasema bongo. Tofauti ilikuwa kati ya watu wawili, hii kikundi mbili, kwa maana huyu alikuwa anatumikia roho wa Mungu na hao wanatumikia shetani. Hamwezi patana na mnatumikia shetani, wala hamwezi patana na mnatumikia Mungu kwa tofauti. Kusudi mpatane mpaka mtumikie Mungu huyu mmoja. Ndio maana banasema Bwana ndilo jina lake. Haleluya. Wakati Miriamu alitoka kutukuza Mungu anavuka bahari ya Shamu, mlisikia wanafanya repetition ya nyimbo. Kila mtu alikumbuka venye Mungu anatenda. Bahari ya Shamu inafunguka, tutukuze nani? Tunatakiwa kukutana na hapa, tukumbuke venye Mungu alifanya, tutukuze Mungu. Tukikutana na hapa ni kufanya nini? Kile tumtukuze Mungu. Hakuna kukumbushana. Nianze kukumbusha. Sasa wewe kumbuke Mungu alikufanyia. Ingali ushuhuda ile. Wewe ndio unapaswa huko unasema asimame Mungu atukuke. Mungu anaitwa jina lake Bwana, Bwana wa vita alinipigania. Walitoka wote wakafuata sifa na mabudu ikaenda. Miriamu akatoka, wanawake wakamfuata. Wanawake kama wale wako wapi tena leo makanisa ambao watamfuata Miriamu au maabudu Mungu? Wako wapi watafuata Miriamu waabudu Mungu? Wanawake wako wapi? Pale kwa Farao kulikuwa watu wengi biko na kula kwa Farao, lakini walikuwa hawana roho gani? Hawana roho wa Mungu. Na ni vigumu umpendeze Mungu usipokuwa na roho wa Mungu. Ushuhuda yako itafanya maabudu yako kuwe na nguvu. Haleluya. Ushuhuda ni maneno ambayo ulitendewa na Mungu ama mtu. Na kitu ambacho mtu alikutendea, sifu ule mtu. Kitu ambacho Mungu alitenda, sifu Mungu. Kitu ambacho mtu alitenda ufanye nini? Sifu ule mtu. Ambie Bwana ulifanya mzuri. Oh, Mungu alininyang'anyia. Mwenzako anakupatia ke 5000 francs wewe ndio uimee. Ase Mungu alikunyang'anyia. Mungu alikunyang'anyia. Mbona wakumi walipita barabara na walikuwa na mamilioni. Mungu akunyang'anya hapo. Unataka kwepa kile Mungu alifanya kupitia mtu. Ambia tu mtu asante kama nilikula leo fulani aliniemelea. Hapana tusha, hapana ile msele bakorose Mungu alikunyang'anyia. Mungu hakukunyang'anyia. Mungu haiko jambazi wa kunyang'anya. Mungu anabarikiaka. Sifa kwa Yesu. Mungu alininyang'anyia leo nikapata hiki na hiki. Hapana, mgeuze maneno. Kenye Mungu alitenda sema Mungu, na kenye mtu alitenda sema haleluya. Haleluya. Zaburi 115 inasema kila mwenye pumzi, kila mwenye pumzi, haleluya, kila mwenye pumzi. Kama uko na pumzi, uko na deni ya kufanya nini? Kusifu Mungu haiko kitu ya kukumbushiwa, haina kipindi, ni maisha yako yote. Ishi ukimsifu nani? Ukimsifu Mungu katika mazingira yote utamsifu Mungu. Unajua Martha alimuona Yesu akamwambia, Yesu ulichelewa, ungekuwa kaka yangu hangekufa. Kaka alishakufa na ni siku ya nne, na kwa sheria ya Israeli hivi kwa nanuka, hawezi tena enda kule. Yesu akasema ukiamini utaona. Alitaka ambia Yesu ulisema uongo. Wakati walileta message kwamba Lazaro anagonjwa, Yesu akabakia. Sasa anakufa, Yesu anabakia. Anakuja kuja na analeta, ona aliambia wanafunzi, magonjwa Lazaro iko nayo haitamuua. Rafiki yetu hatafanya nini? Kisha akafanya nini? Na wakamzika. Pale Yesu anasema kweli, anasema uongo. Nimewaambia hata leo Yesu akifungua kanisa hapa itakosa waamini. Maisha magumu inafanya watu kwa waiwe hata kwa Mungu. Kuna mwingine mtu akipaparika, baba baba, muulize kumbe kuko unga, kuko maharagi, kuko makala, maana njaa pia inaweza kusemesha. Kuna vitu tatu utaepuka maisha. Ya kwanza, uepuke kuwa na nia mbaya. Kuwa na nini? Kuwa na nini? Kukuwa na ile conception mbaya ndani yako. Maana nia mbaya itakupa wazo mbaya. Ukikuwa tu na nia mbaya, unawazaka nini? Kweli bongo? Na ukiwaza mubaya utafanya matendo gani? Epuka nia, hata ufanye miaka uko na nia mbaya ndani yako, itakupaka tu mawazo, na mawazo mabaya itakupaka matendo. Nia mbaya ni mbegu. Ni nini? Ikiingia ndani yako itende nafanya nini? Na unaweza hata watu wanakuangalia wakuonake, kumbe wanakuonaka, lakini wanangoja nia yako mbaya ifanye nini? Ilipuke.
Usiwaze watu kunyamaza wiko naangalia wala hawaonaki. Leadership wanatufundisha kwamba kiongozi yuko na macho kawambi, masikio, lakini kinywa kadogo. Yaani anaweza ona hata kule na anasikia hata kacheka kule, lakini kakinywa ni kadogo hata sema. Wewe unakuwa unawaza uko na batirike, kumbe bana kuchunga kwa utabomokea. Hata Yesu alichunga Yuda miaka 3 na miezi 6, akichunga Yuda amsaliti alaaniwe. Epuka kutumikia mlaana. Nikiwa jirani mwambie epuka kutumikia mlaana. Kabisa. Kabisa. Paulo anasema tunatoa harufu mbili, ya uzima na ya mauti. Kuna watu hawawezi fanyikiwa. Hawawezi fanyikiwa. Kuna watu hata wafanye nini hawatafanyikiwaka. Kwa maana wako wanatumikia mnini? Mlaana. Bwana tusaidie sana. Mungu kwa Kibembe wanamuita Asoolo. Mungu anayemaliza kiburi. Mungu anayemaliza kiburi. Hakuna mtu alipandaka na kiburi kwa Mungu akaweza. Asoolo. Yeye ndiye anashushanaka. Anakupalula buyana yote, uzuri yote anamaliza. Tumuogope huyu Mungu ni wa ajabu. Mwenye alipasula bahari ya Shamu Israeli ikavuka, huyu Mungu haikuwa utani. Mwenye fikia sasa Israeli walipofika kwa bahari ya Shamu wakasema tuone Mungu wa Musa atafanya nini. Mungu akamwambia Musa nyorosha fimbo. Aliponyorosha fimbo bahari ikafanya nini? Mungu ni wa miujiza. Mwenye anaweza pasula bahari. Wataalamu wa Biblia wanasema pale kwenye bahari ilipasukaka ilikuwa 370 kilometre, kilometre 370. Mwanamke siasa nasema anatembea kilometre 40 kwa siku, akijikaza 45. Base banatembea 25 kilometre par jour. Sasa mwa hii safari mulikuwa watu milioni 3 na mia mbili, 3 millions 200 000 personnes. Mulikuwa wazee, mulikuwa watoto, mulikuwa manguruwe, mulikuwa mambuzi. Safari ilikuwa ngumu. Farao alijua ndawakutia pale mbele tuliko na mizigo hawawezi kimbia. Bwana tusaidie. Farao akajiambia nikamate wanaume ya nguvu. Mwanaume wa nguvu akikuinukia umuite Bwana wa vita. Kila mwenye anajidai kuwa na nguvu za kukubomoa umchonganishe kwa Yesu. Kuna watu wataisha tukiona hivi kama sabuni mmayi. Mungu anamaliza kiburi. Epuka kitu kinaitwa kiburi. Epuka kitu kinaitwa dharau. Mtu mwenye anadharau wako unakufia kwa mikono yake. Juu wako na waza vile kutu iko teketeke ndio vile kumbe iko na kashoka pale na kata kichwa yako. Ndio hivyo Farao alijua Musa ni mdhaifu, lakini Musa alikuwa na Mungu mwenye alikuwa hajafunua kwa Israeli. Musa alikuwa na masiri za Mungu na alikuwa hafunuake vyote kwa watu. Alikuwa na masiri zake personal za yeye na Mungu. Haleluya. Amen. Zile siri hakuzifunua. Farao akajua Musa ni dhaifu, lakini Musa alikuwa anajua niko na Mungu mwenye Farao hajue. Alipowafuata kufika kwa bahari ya Shamu 370 kilometre, aliinua miguu, sikia 370 kilometre. Kama mwanaume anatembea 50 kilometre par jour, Mesiasa anasema 45 kilometre. 370 kilometre, bangetembea siku ngapi hapo? Si ni miezi wangetoka hapo. Haleluya. Miguu ingevimba, mabobele yanatoka. Lakini wataalamu wanasema bahari ya Shamu walivuka wana wa Israeli saa 6 tu. Si zote teta. Saa 6 banakuwa ng'ambo. Yaani malaika alikuja akafanya nini? Akawavukisha. Ukikuwa faida ya Mungu, Mungu anavukisha kama maisha yako mpaka watu wanajua wanajiuliza. Alivuka ile mtego wa yeye. Haiko yeye, malaika alifanya nini? Kisha Mungu akafanya kitu ya pili, akatia nguzo la moto kulinda pale kwa waliingilia. Wana wa Farao na majeshi wasione kisi wote Mungu anafanya nini? Bali kuyafunguliwa macho, Musa ndio wa mwisho anaanza kufanya nini? Ile kutoa mugulu na Mumisri wa mwisho naye anafanya nini? Anaingia. Wote wakamezwa. Wote nasema katika jina la Yesu, kwa hii madhabahu yenye Mungu alinitaka kama askofu wa Mungu aliye hai na nikapakwa mafuta, kila mwenye yuko anainuka kinyume na hii madhabahu amezwe kama majeshi ya Farao. Ninamlaani laana 12, hata mjukuu wake aendake kuzimu akose serikali, awe maskini kupita kila kitu mdunia, awe na magonjwa yaitaponaka, asamuke mpaka maisha tu kwamba huyu alikusaka Mungu. Kile wanapiganaka na hii madhabahu, natuma laana 12 maisha yake. Kama Mungu ndiye alinitaka, hii mwezi isiishe 10, hayaona dalili za kukauka na warudisha kwenye asilia yao. Iwe hivyo kwa jina la Yesu. Tusome Waroma 1:21.
Waroma 1:21 23 inasema nini? Haleluya. Walijua Farao Musa ni mtu dhaifu, lakini Musa alikuwa na siri ya Mungu. Acha niwakumbushe, tembea na siri ya Mungu utafanikiwa maisha. Tembea na siri ya Mungu utafanikiwa. Mungu ni Mungu. Tusome Waroma 1:21 inasema, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza. Walipomjua Mungu, Bwana tuhurumie. Lakini Mungu alijua watu wakimjua watafanya nini? Watamtukuza. Lakini walipojua Mungu hawakumtukuza kama yeye ndiye Mungu, wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakajinena kuwa wenye hekima, walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Amina. Walipomjua Mungu hawakufanya nini? Uko muhatari, Mungu anakutoa ile hatari, lakini unasema niko na mayele. Kwa nini ile mayele kuifanya jana? Kwa nini ile akili unasema ulikuwa na akili haukuitumia jana ili uonekane vizuri jana kuliko leo? Ni kukataa kumtukuza Mungu kama Mungu yuko anafanya kitu. Kuna watu ni werevu kubadilisha ushuhuda ya Mungu na akili zao. Siloamu, tukitaka pona, tukimjua Mungu, Mungu akionekana kwa maisha yetu, tumtukuze kama yeye ndio nani? Yeye ndiye Mungu. Unaona, mmoja alipona ukimwi, anasema alikunywa madawa alimletea Burega. Dawa za Burega, kule Burega hawakufa na ukimwi. Si utukuze tu Mungu aliniponya. Kwa nini ufalsifike ugeuze nilipona ukimwi waliniombea, lakini unashuhudia nashukuru Mungu nilipona. Tena unarudia, hapana, waliniletea dawa Burega. Kwa nini hiyo ujanja? Kwa nini kubadilisha venye ulishuhudia jana mbele ya watu mkanisa, unashuhudia ulivyoombewa na unapona, unanipatia yambi karibu niangushe barabara, mpaka watu wanashangaa huyu papa anakufa nini na huyu mama. Lakini haipite mwezi, wajumbe wa shetani wanakuingilia, unageuza ushuhuda. Hapana, nilikuja dawa kutoka Burega. Kule Burega hakuna magonjwa. Eh? Nakukumbusha kwamba usipoteze ushuhuda. Vishawishi visitume uache Mungu. Vishawishi visitume umdharau Mungu. Paulo anasirika, anasema kwa nini watu walipomjua Mungu hawakumtukuza? Kwa nini usimjua na unamuona, unamshuhudia, lakini unashindwa kumtukuza ule Mungu? Kwa maana kuna nia mbaya ndani yako, inakupa mawazo mabaya, inatokeza matendo. Kama Yesu alishindwa kumbadilisha Yuda aache kutimiza mpango yake, mimi naweza katalo sio wewe unapanga. Kwanza mimi nasema uvifanye haraka, usibaki mgizagiza, utuoneshe wazi wewe ndio nani. Kwa nini vitumikie mgizagiza na hauko huru? Wewe peke hauko huru, na sio unatuma hatuko tena huru. Kila mwenye pumzi amsifu Mungu. Ni obligation. Ukikuwa mzima umsifu nani? Haleluya. Tungali tunasifu Mungu tena. Inakuwa mnaenda kwa ibada, après ibada watu wanakuwa wawili. Mlikuwa mu ibada mnaenda kamata maneno. Ingali ibada ya kusifu Mungu. Mpaka Mungu asema ndio alikuwa anasifu watu. Mungu anashangaa. Mkiendelea vile mtajikuta maserikali zinatoka kwa nyumba yenu. Mtajikuta baba wenu wanawaletea wakati ya hivyo. Kwa maana hiyo neema ya Mungu haiko. Mtashangaa masumu zina mnakula kula masumu mnashaka kwa hospitali. Mtashangaa kwa maana haturudie wapi? Kwa Mungu. Tumsifu, tumwabudu. Ndio utavuka barabara gari itakuona. Utavuka barabara bajaji haikushike. Hauko mwerevu kushinda mwenye kazi hiyo saa hii. Ba daktari, ba professeur. Kuna professeur université alikuwa anavuka kwa siku moja pale, bisi kamgongo. Un professeur de université anakufa barabara hivi sasa kumbafu. Peo. Hakuna mchezo. Kinaweza kutulinda ni neema ya Mungu, hapana akili.
Kwa Mungu hatuendake na akili, tunaendaka na neema ya Mungu. Ndio maana usiniulize sasa propre ile neno, usiniulize signification ile neno. Mimi najua tu kama tukiamini tutaokolewa, point. Batasa banazala tu formule banazala kama. Bafia wanaolewaka tu formule wanaolewaka hapo. Ni nini? Kitu kinaitwa neema ya Mungu. Msikaushe neema ya Mungu kwa maisha yenu. Na neema inaweza kukuacha. Haiko ya milele. Maandiko inasema kwa Waroma 6 mstari wa kwanza. Tusome Waroma 6 mstari wa kwanza. Inasema nini? Sifa kwa Yesu. Leo ni siku ya kumsifu Mungu. Haleluya.
Waroma 6 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: tuseme nini basi?
Ndiyo. Tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi
Tudumu katika mabaya?
ili neema izidi kuwa nyingi?
Hivi tu neema alituonyesha, neema inakuwa maana tuanze fanya mubaya neema iko. Eh? Ti neema itafanya nini? Itaisha. Na neema ikiisha tunaishia wapi? Bwana tusaidie. Neema ikiisha tutapona. Abachezake na ni kitu kinaitwa inaishaka. Neema inakaukaka kwa maisha ya mtu. Hata Loti alikuwa anawaza kimwacha Ibrahimu atende na nini? Na neema. Alipofika kule iligeuka. Biblia iligeuka nguzo ya chumvi kwa maana ameacha nini? Neema haiko fasi yote. Neema iko pale kwenye iko. Na Yehoshafati alisema, anaambia wana wa Israeli, asante baba. Anaambia wana wa Israeli, tunaenda kuvita kupigana. Lakini tusipoenda na Mungu tutashindwa. Akawaambia, confiez-vous à l'Éternel notre Dieu et nous serons affermis. Tuende kwa Bwana Mungu wetu, tutakuwa na nguvu. Kisha akamwambia ya pili, confiez-vous à ses prophètes et vous réussirez. Mjiambatanishe na manabii wake, mtafanikiwa. Mafanikio uipate kwa Mungu. Kwa Mungu unapata affermissement, unatiwa nguvu. Kwa manabii wake aliyowaandaa unapata utajiri, unapata heshima, unapata neema, unapata ndoa, unapata kazi. Lakini mpaka urudie katika roho gani? Rudia kuabudu Mungu. Maskini wala tajiri arudie kuabudu nani? Uwe na vitu sio na vitu, rudia kuabudu nani? Kwa maana hakuna kitu naweza jipatia kama Mungu asingelitupatia. Kama ingelikuwa ni akili na panaka, kama hawa daktari ndio watajiri. Lakini kuna mtu hakusoma lakini yuko na manyumba hapa. Kuna mtu yuko anamwandikia diskuru kupapia ndio aende kusoma mbele ya watu, lakini yeye ndio boss wa wale watu. Bo wanajua Francais na Anglais, na yeye yuko na franga zake mkufuko. Kwa maana neema ya Mungu ndio inapanaka, neema ya Mungu ndio inainuaka. Na waombea baraka kwa jina la Yesu. Amen. Amen.